Yana surround the word devil. Because the devil, Wakristo wengi hawajui, the devil is a legal opponent. Ni mtu anakupiga akitumia sheria. Na hiyo sheria ni hiyo Bible tu umeshika hapo. So nikusema kama wewe hautaelewa Bible, utakuwa shetani anakupiga kila area. Ukiweka biashara anakupiga. Ukiingia kwa ndoa anakupiga. Ukizaa mtoto anapigwa. Ukipata opportunity unapigwa. Jue haujui sheria. Na yeye shetani ni mwanasheria. He is a legal opponent. He understands the law of God more than you. So Satan, the word Satan means a deceiver. A deceiver, mdanganyifu. Kwa nini anaitwa deceiver? Kwa sababu ni mdanganyifu. Satan, the word Satan means deceiver, muhenania, conman. He is a conman or a counterfeiter. Ni mtu analeta vitu sio original. Is a counterfeiter. Ndio anaitwa and Satan, comma, which deceiveth the whole world. Now that is one of his main agenda, is to deceive the whole world. Na deception ni kitu very deep. Unless you get hiyo kitu nimekwambia uombe, spiritual understanding, kuna vile utafall for deception in one way or another. Wahubiri wengi wakipewa ka anointing kadogo ka kutafsiri Bible huwa hawaendelei kuomba spiritual understanding. So hawajuagi wakideviate into heresy. Mhubiri kama Abel Damina ni mtu wa Mungu. Huyo ni mtu ameitwa na Mungu. Na amekuwa akifundisha neno la Mungu kwa ukweli until akadeviate into heresy. Na ile heresy anaitafsiri vile alitafsiri revelation, mpaka unaona kama ako na revelation na ni heresy, ni uongo. Anakufundisha vile haufai kufast mpaka unaona kweli hii fasting na fasting ni waste time. Lakini hata yeye aliinuka na fasting, wacha asikudanganye. Hii vituko ameanza saa hii. Ameanza akiwa na kanisa kubwa, aliinuka na fasting, giving, breaking curses. Asikudanganye usivunje laana, alivuja. Walifundishwa Nigeria kitambo kuvuja laana. Akavuja zake. Sasa akiinuka anakudanganya ati hufai kuvuja. Amen. Tafadhali Mungu awasaidie. Tuko wapi? I want to teach by the grace. May the Lord give me utterance. Huyu ambaye amepewa hiyo majina yote unaambiwa he was cast out into the earth. Kwa sababu kitambo alikuwa in another realm, lakini sasa amekuwa introduced, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Verse 10, uangalie sana verse 10. Kwa verse 9 tume understand the word devil is a legal opponent. Sasa wacha uone vile anafanya. And I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation, comma, and strength, comma, and the kingdom of our God, comma, and the power of his Christ, colon. Why? For the accuser of our brethren is cast down, which accuseth them before our God day and night. Kwa sababu ya demonic and satanic accusations, Mungu ameleta salvation and strength and kingdom and power of Christ. The word Christ means Messiah, the anointed one. Nataka uelewe hapa inasema kwa maana ametupwa chini mshitaki. Underline that. The accuser, the accuser, the accuser. The accuser wa nani? Of our brethren. Na unaambiwa hii kazi anafanya lini? Which accused them before our God day and night. Angalia hiyo verse vizuri sana. Kuna kitu nataka leo Mungu akufungue macho dimension fulani ya mambo ya kiroho. Na kama tukielewa haya tutasaidika. Unaambiwa shetani ni mpigaji, anapiga wa Kristo, anapeleka accusation.
Mbele ya Mungu, na ameruhusiwa na anafanya hivyo day and night. So let me show you. So ukisoma hii verse utaelewa, kama tungekuwa na Bible ya Greek tungeelewa ya kwamba the words that are used here, maneno ambayo yanatumiwa hapa ni maneno ambayo yanatumika kotini. This accuser ni kama mtu anaweza enda kotini kukupinga, kusema mahali unaishi ni kwake, koti ikutoe hapo. So praise the name of the Lord. Ukiangalia Revelation chapter 5 verse 9 and 10, Revelation chapter 5 verse 9 and 10 inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Hatuwezi tukamiliki hapa duniani unless we understand priesthood. Hatuwezi tukatawala hii dunia kama hatuelewi ukuhani. Na part of your priestly duty ni kuenda mbele ya kiti cha Mungu kujaribu kupiga mashtaka ya shetani ambayo anapiga jambo fulani ambalo liko na interest ya ufalme wa Mungu. Na kama umeokoka, mtu yeyote ameokoka, maisha yake yako na interest ya ufalme wa Mungu, whether anajua ama hajui. Kama kwa kweli uliokoka na moyo, your life has interest. The kingdom, kuna venye maisha yako na ufalme wa Mungu ziko connected. So maisha yako kama umeokoka yana attract shetani direct. Unless wewe hujaokoka, ni kanisa ulikuja hapa kutufuata. Kama umeokoka na ni sauti ya Mungu kweli ilikuita na sio kujifanya, your life has kingdom interest. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kupitia wewe ili ufalme wake hapa duniani uongezeke, upanuke na udhibitike na uende mbele. Chochote, kwa njia yoyote ile atakutumia. He wants to use you to establish his kingdom on earth by whichever means there is. Kwa hivyo kama wewe haujui kuenda mbele ya Mungu, si unasikia inasema nini? Revelation inasema yeye anaapia mbele ya Mungu day and night. So kama wewe unaombaga Wednesday, wewe umechelewa sana. Watu wa Wednesday, haleluya. Bwana asifiwe. Yule mnapigana na yeye, si kuna kasaying kanasema you cannot deal with a full-time devil being a part-time Christian. Huwezi deal na shetani yako full time na wewe ni part time. Unakuja hapa Wednesday unalipa shahada, unangojea next Wednesday. Ama wine drinker. Wewe mwenye mnapigana na yeye anakufuata kila mchana akiandika, akiandika, akiandika vile umeongea, akiandika vile umesema, vile umefanya hapo, hapo umeibia mtu, umetoka kwa kanisa nina change. Amen. Sasa anaandika na wewe uko hapo unangojea Wednesday, na hata hizo vitu wewe hazikugusi. Wacha nikusomee Revelation. Unajua ni ufunuo, ni mambo yamefichwa sana yanafunuliwa. Wacha nikuonyeshe kitu kingine, Revelation chapter 20. Ulimwengu wa roho wapendwa ni complicated. Yani ni sophisticated, ni ulimwengu detailed. Kule hakuna kubahatisha. Ulimwengu wa roho haubahatishagi. Kama uko na problem ya kupata pesa, kuna mashida serious kwa ulimwengu wako wa roho, na mpaka ujue vile utayaondoa, utakaa level hiyo, no matter how you cry. Na please, kama huna pesa wacha kulia. Nimurajigua, wacha kilio. Kilio haisolve Money problem. Tafuta knowledge. Tafuta wisdom ya Mungu. Omba sana Mungu akufungue macho ya rohoni ujue kwa nini unapigwa in the area of getting money. Kama unaweka biashara ikianguka, those are legal issues. And you are born again. You are a child of God. You have the blessing of Abraham. How come unaweka biashara inaanguka? Ni kusema huyu adversary ako na legal issues. Kuna mambo ya kisheria yanakupiga nawe huyajui. Sasa shida hapo, wewe Mungu nasema fungua, I rebuke, I bind. Una rebuke mtu ako na right. Mtu ako na legality, ako na idhini. Unajua unachezea maisha ya kiroho. Angalia Revelation 20 verse 12. Inasema, and I saw the dead, comma, small and great, comma, stand before God, semicolon, and the books were opened. Which books? Tuendelee. And another book was opened. Kwa ulimwengu wa roho, please, wako na records. Kuna record wanaweka. Na unaambiwa this other book was the book of life. Alafu unaambiwa colon, and the dead were judged out of those things which were written in the books. Kwa sababu hapa kuna books na book. Mnaona hivyo? Kuna books nyingi na kuna book singular. Sasa hizi books unaambiwa ati hata siku watu wote watakufa waapie mbele ya kiti cha hukumu. Mungu hata guess kama unaenda hell ama heaven, ate utahukumiwa na vitu ziko kwa record ya vitabu. Na ujue Mungu haoperate kwa realm ya mwili. Ati lazima sasa ukitaka kujua ni nini iko kwa Bible uanze page 1 kusoma umalize next year July. Ule ulimwengu kitabu kikiwekelewa hivi unapewa understanding ya kuelewa everything written in that book papo hapo. So you see, uongo wote ulifanya, usherati ulifanya, ulitoka nje ya ndoa, ulilala na kazini yako, unaona vile uliiba hivi, unaletewa hizo vitu zote unaonyeshwa ziko kama kompyuta. Maana ule ni ulimwengu wa roho, sio hapa. Hapa ndio unafundishwa pole pole, 1 plus 1 equals 2, 2 plus 3. Kule hakuna hiyo. Kule hata kukutana tu na Elijah huambiwi, unajua huyu ni Elijah by spiritual knowledge. So kitabu yako ikiwekelewa hivi itajiandika kwa nini unapelekwa hell. Kama utapigwa viboko alafu uruhusiwe kuingia paradiso, utaelewa kwa nini viboko zinaingilia wapi. Juu Bible inasema kuna watu watapigwa viboko, wengine nyingi, wengine chache. Kama utatumwa to the outer darkness, utaelewa kwa nini umetumwa huko. Kuna mahali sio hell, kunaitwa the outer darkness. Na Biblia inasema huko watu watasaga meno na watalia. Hizi zote vitu zote ziko kwa Bible. Na unaambiwa utajajiwa na vitu zimeandikwa kwa kitabu. Sio ate ni kuguess ama ate ni kuonewa. Hizi vitabu, so hizi vitabu ni kusema ziko na maisha yetu. Mungu atupe ufahamu wapendwa. Wacha kuishi maisha reckless. Wacha kuishi maisha reckless tafadhali. Wacha kuishi maisha ovyo ovyo. Na both, angalia hapa. Si nyinyi mmefuata mara kadhaa. Every time in Kenya we do an election, there is a presidential petition yenye mostly Raila anapeleka pale. Ukienda ufollow that petition, utaona ya kwamba anastaki ya IEBC, anastaki kama Uhuru siku zile, kwa sababu hao ndio anastaki ya kwamba IEBC imemuibia na TNA ama whatever chama imekuwa favored, hata imehusika kumuibia. Ukiangalia utaona akina Uhuru na chama chake ama Ruto wanakuja na madocument yote, wako na fomu zote za huo uchaguzi za kuprove wako right. Kama ni ya IEBC haiwezi depend ya tena document za Raila. Hata wao wanakuja na fomu zao zote zile zina prove walifanya uchaguzi wa haki. Nao watu wa ODM wanakuja na Document yote, fomu zote, 19,000 form that what nonsense wanazileta hapo. Bwana asifiwe. Wa prove. So hata mbinguni Mungu ako na vitabu zake na shetani ako na vitabu zake, na zote ziko na corresponding information. So kama uzuri wa kitabu ya Mungu iko tu na ile information iko kwa kitabu ya shetani. Lakini sasa tuseme ulitoa mimba, ukasikia neno, ukaelewa kutoa mimba ni dhambi, ukafunga kula na kunywa, ukatubu hiyo dhambi, na ile pesa ulitoa huko kwa kutoa mimba ukaitoa kwa madhabahu ya Mungu kwa sababu ya kitu tunaita kubalance justice system ya kiroho na kitu kinaitwa restitution. Are we together? Sasa hapa ni kweli imeandikwa ulitoa mimba na ulitubu na ukagharimika even physically kuondoa hiyo dhambi na mapigo yake. Kwa hivyo hapa hiyo dhambi imeandikwa ulifanya, lakini pia ulishughulikia. So hiyo hauwezi hukumiwa. Pia baada hii shetani ako na hiyo dhambi, kile hana ni hii information ya Mungu. Are we together? So mbinguni watu watasaidika kwa kutubu na damu ya Yesu, kwa sababu hii information iko kwa vitabu, ni ya ukweli. Kile kitakuokoa hapo ni kama ulikubali damu ya Yesu na kama ulikuwa unatubu dhambi zako. Na sisemi kukiri, nasema kutubu, kwa sababu kukiri ni confession, it is part of it, but repentance ni kuachana na dhambi. Watu wale mna confess, mnakiri dhambi wala hamuiachi, Bible yako inasema in Proverbs ya kwamba huwezi kuhurumiwa. You cannot obtain mercy until you confess and forsake sin. Are we together? So nimekusomea Revelation 20:12 nikuonyeshe kule wako detail. Kuna vitabu. Praise the name of the Lord. Wako na vitabu. Hizo vitabu zimeandikwa matendo yako na maneno yako. Ndio hii scripture iko hapa. Enda Matthew chapter 12. Tusome. Matthew chapter 12 verse 37, haraka haraka. Matthew chapter 12 verse 37 inasema nini? For by thy words thou shalt be justified. Hii ni lugha ya kotini wapendwa. Ati kwa maneno yako, kwa maneno ya nini? Na wapendwa, hii ni sheria ya kiroho. Inasema kwa maneno yako utapewa haki. Tuko pamoja? And by your words you shall be condemned. Hivyo ndivyo mbingu inafanyaga kazi. Inatumia maneno yako kukupa haki ama kukuhukumu. Kwa mfano tuseme mtu agojeke, alafu aanze kusema sasa mimi nimegojeka huu ugonjwa, mimi sasa ninaona siku zangu za kuondoka dunia zimefika, na aanze kuongea maneno kama hayo. Lakini watu wanaompenda wanajaribu kutafuta huyu pasta, huyu pasta amuombee, lakini huyu mtu mnaombea ameshasema anakufa, na yeye hajui ya kwamba hayo maneno yanampa hukumu, ni maneno yana count kwa ulimwengu wa roho. So unless apate mhubiri akuje amwambie kama umesema unakufa, renounce those words, sema mimi sitakufa, sema mimi nitaishi, na aambiwe ashikilie that confession. Hata mkimuombea lazima ataenda, kwa sababu Bible inasema kwa maneno yako utapewa haki yako, kama maneno yako yana demand upewe haki, na pia kwa maneno yako utahukumiwa. So ukiendelea kusema mimi ni mfukara, kumeharibika, Kenya ni kugumu, hakuna kutajirika, utatajirika brother. Juu maneno yako unapewa justice kulingana na your words. Najua huamini ama unaona kama it's not that serious as I'm putting it. It is more serious than I'm saying.
Kama wewe unafikiria it is not as serious as I'm saying it, may I make you know it is more serious than what I'm saying. Even what I'm saying is not as serious as it should be. They kule tafadhali wanaoperate na maneno. Huwezi sema mimi ni mgonjwa alafu wakuponye. Lazima useme vile neno linasema. Huwezi sema mimi sina mbele wala nyuma ukuwe na destiny. Lazima uongee kama wale. Ukisema mimi sina mbele wala nyuma, sijui nitatokelezea wapi. Kama uko na kabiashara kameinama na kila siku ukienda hapo unasema hii naona nitafuga. Utafuga tu. Kwa maneno yako utapewa haki, utafuga. Wana wa Israeli walifikiria, hawakujua hiyo sheria. So walipofika jangwani in Numbers chapter 14 from verse 1 to Biblia inasema walisema afadhali tungekufia jangwani. Afadhali tungekufa jangwani. Numbers 14 kule mbele Mungu akashuka akamwambia Musa, hivyo wameongea nitawapa hiyo. Hivyo tu wamesema mtu yeyote ako na miaka 20 kuendelea mbele atapokea hicho wamesema. So wakati unaongea ovyo ovyo lazima uwe taught. Na ndio nawaambia please, offer spiritual understanding. Spiritual understanding inakuja kwa heart ya mwanadamu na inaweka a very strong imprint. Sio kujaribu na jaribu kujizuia kusema sina pesa, ni kitu iko ndani yangu sana. Kama vile siwezi sema mimi ni msichana juu I'm not. So physically naweza kuwa physically sina cash na sina pesa ama sina pesa naona na macho, but I'm conscious that I am rich. Wapendwa, I know nĩ njũĩ niĩ ndĩ mũrathime. I know I carry a blessing. I know I'm blessed. I know I have a lot of money. I have all the billions I need to fulfill my destiny. Please, all the billions I need to fulfill my assignment ziko hapo kwa akaunti yangu kwa ulimwengu wa roho. My work is to continue to know how to bring them into earth realm. Na hiyo how inaitwa understanding, spiritual understanding. Ndio inakufundisha jinsi unaweza zitoa huko uzilete hapa. Hallelujah. Na the how to do it, you must understand scripture. Ndio unaona Yesu kabla adilo na wanafunzi juu aliona wako na ujinga mwingi. Enda Luka. Vile Yesu alifufuka, kuna kitu aligundua. Ati hawa watu hata kama tumekaa na wao miaka 3, nimefanya miujiza ya mikate, nimeponya wagonjwa, nimefufua wakiona, bado hawanielewi. Kwanza wanasema ati huyo Yesu alikuwa anafuata sasa amekufa, hawajui watafanya nini. Praise the name of the Lord. Verse 45 of Luka 24 inasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Hebu anza kuomba sana na hiyo verse, kwa sababu inasema then opened he their understanding that they might understand the scriptures. Angalia hapa, understanding ni heart, ni hii realm. Inasema akaifungua kwa sababu huwa ime naturally iko closed. The hearts of men are blocked. There is a blinder. Kuna kiblanketi cheusi kigumu sana chenye huwa kimefunika your heart ili usielewe, ili hata mwangaza wa neno ukikumulika hauingii. Na kama mwangaza wa neno juu unatokaga pande hii hauingii hapa, mind yako inakaa in darkness. Please, mwangaza wa neno ukiingia hapa, automatically your mind agrees with the word. Papo hapo akili zako zinakubali at the liberal soul shall be made fat. Yani akili zako zinakubali ya kwamba mwenye moyo wa ukarimu atanoneshwa na Jehova. Sio atajaribu kujitajirisha. Come on, be good.
Heaven will make him rich. Wapendwa, wacha kujaribu kujifanya tajiri hii dunia. Tafuta njia ya Mungu. Mungu ndiye huwa anatajirisha. Bible yako inasema I make it rich. I, Jehovah. Aliambia Abraham, I will. Shida yenu unajaribu kutafuta pesa kivyako na ujanja wako ukikula tithe hapo. Bible inasema I will make you great. Hakusema Ruben make yourself great. Jaza maposta mukuru kwa Ruben mkiwa na mke wako musuhanireire. The Reverend and Mrs. Ruben, Apostolic Pathway. No, alisema I will make you great. Yeye ndiye ataniinua. So lazima nifanye, nijue formula yake. What do I do? I have to commit. Aliambia Abraham, toka kwenu, anza kufuata sauti yangu nikupeleke kule nataka. So until you live and begin to follow the voice of the Spirit step by step, hautakaribia destiny na mbingu haitakupa kile ambacho. Wapendwa, nilikwambia na nitarudia mara milioni moja. The secret to kingdom prosperity is hearing and obeying the voice of God. Siri ya kutajirishwa na mbingu ni kusikia na kutii sauti ya Mungu, hakuna ingine. Usidanganywe, it is not even given, it shall be given. Before you give, you have to have heard a voice. Yani kuna the way I give, I give like a crazy man. Please, I give like a crazy man. Nĩtũranyitana. The way I give is no, gũtirĩ mũndũ wĩna hakiri njega ũngĩheana ũrĩa heanaga. I give out of revelation. I give out of revelation. So how my income comes is also not explainable even by me. Vile pesa zangu zinakuja, even me, mimi mwenyewe napokea hizo pesa na I'm just baffled. I'm saying I'm amazed. I can't explain. I just see figures. Tunaelewana? Kwa sababu sio mimi nafanya hizi vitu, nimeingia realm yenye unaingia by light. Mwangaza unakumulika, unaanza kuelewa haya maneno. Ati kuna mtu anatapakaza. The literal word inasema ni kama kupeana, ni kama carelessly. But the Bible says huyo mtu instead of a decrease, ana increase. Proverbs 11:24. There is, King James, that scattereth and yet increaseth. That scripture is hard. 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 Come on now. Masoria. Kama kuna andiko gumu kuelewa ni hiyo. Karaini kau tu. Kore ũitangaga na akongerereka makĩria. How? How? Yani nawekewa 10K within 3 days nimepeana. No, hiyo sio ujinga. I'm operating a dimension. I'm operating a dimension yenye inaniletea pesa zile nahitaji part time. Kukiamuka kesho niwe by the grace of God I need 200,000, nakwambia zitakuja. Unajua tukijenga hapa nyuma nilikuwa na pesa ngapi? 19,000. Na vile walichimba ile mtaro ya kule chini zikaisha. Turanyitana. Kuchimba tu ile mtaro na kuweka mawe hiyo na koroga 19,000. Alafu nimeshatangaza hakuna fundraising. Injinia akasema kama mnataka kujenga tabidi mchibie chuma. Sasa ikitajwa chuma hiyo ni pesa nyingi. Mchibie chuma chini, mjenge ukuta, mumwage maroli hapo mpaka ikuje level. Bwana akupe ufunuo. Hiyo inaitwa dimension. Yaani ni anga, ni mahali unaingia kwa ufunuo. Ya kwamba you command, you begin to command. Wakati ambapo tulikuwa tunajengea my mother in law, wakati hiyo nyumba ilisimama hivi na tukaweka dirisha, hiyo pesa nilikuwa nayo 500,000, juu nilikuwa pia nafanya project nyingine, ikaisha. Ile nyumba haijaisha na hii iko hapo. Sasa kuanzia sasa hapo, hiyo nyumba tu ni kusimama tu ki structure, haina dirisha, haina milango, Mabati iko, pesa ikaisha. Na kwa mimi sio watu wale nyumba yake inakatalia rento. Ate koreria hau. Te imee hapo mahiga. Imee hapo mabushes. Hiyo ni laana. Ukiona nyumba ilikuwa inajengwa imemea mabushes, hiyo ni spiritual attack. Hata kama ni ya pastor, ni spiritual attack na yeye haelewi. Ikisema hata akianza kujenga hiyo nyumba. Kuna dada mwingine tumeomba na yeye, tumetembea safari ya kiroho. Zile vitu ameona na macho, hata mume wake, walikuja na mume wake Kilima this week. Huyo mume akaokoka. Nikamuuliza, hata Baba Shiro, hata kama huoni, wewe huwezi ona zile vitu zimefanyika kwako, sio kwa mkono wa mwanadamu, ni kwa mkono wa Mungu. Mahali walikuwa fukara hohehahe, kumesimama nyumba ya mawe. Watoto wamesoma mpaka university. Kwa kufuata shida ya Wakristo wengi mko hapa, mumezoea hii mafundisho. Kuna watu wakisikia niko na revival mahali, wanakaa hapo, wana camp. Wana camp pale washike yale maneno. Nikiwafundisha wanafuata. Niliambia watu mahali, hizi audios nilianza kutumia watu wa WhatsApp audios wakati wa COVID. Kama uko hapa na ulikuwa hapa wakati wa COVID na life yako haijachange na uko kwa hiyo group ya audio, wewe na mulimu, wewe uko na ugonjwa. Hata ukiacha the information only in those audios, kama unaweza ifuata to the letter na ufanye hivyo, please, hata kama wewe ulizaliwa na saitani mwenyewe, your life must change. Nituranyita, wacha kusema kwenyu kuna laana. Laana gani? Laana gani? Kama the word of God is fire, the word of God is a sword, it is a hammer. Ni laana gani hiyo haiwezi vunjwa? Kawe onoko aciarĩtwo kwa ngoma, hata kama ulizaliwa hell na saitani na bibi yake, but now you are in Christ Jesus. Hiyo dhakame ya saitani itatoka. Hiyo damu ya shetani itatoka. Wacha kucomplicate, tiga gwitua niwe muohe gukira ngoma. Wacha kujifanya wewe you are more cursed than the devil. Wewe ndiwe umefungwa kuliko Pastor Kawaya. Mtu alidedicatiwa kwa mchawi. Mtu alinyonyeshwa na nyoka, hakunyonya mama yake miezi 3, alinyonyeshwa na python. After 3 months hiyo python ikaingia ndani yake. Na aliokoka na sasa ni mhubiri, international minister. Who are you? Where ulidedicate? Where hiyo kakorogoso uliwekwa hapa na mama yako? Is that nonsense? Hiyo kanyoi walikukarakara hapa, that is nonsense. Kuna walinyonyeshwa na python. Na wahu. Wewe wacheni ku downplay msalaba tafadhali. Unafaa hata ukasirike. Unataka kusema sasa laana za kwenu ni so powerful than the cross. The cross, msalaba tafadhali. Ni vile sasa nakwambia uombe understanding. Ili ukisema damu ya Yesu, unaelewa that is the most formidable weapon kinyume na ufalme wa kuzimu. The blood of Jesus. Niwaambia Pastor Kawaya aliambia hiyo pepo, the blood, the blood, ikarushwa nje. Ikagonga mlango ukapasuka, literally, sio ate maono, life life. Ikaenda ikapasua nyumba na kitanda ikaenda. Life, life, life. Wapendwa, wacha kucomplicate wokovu. Salvation is not complicated. Ndio inasema hivi, tuko Luke 24. Ati akawafungua mawazo yao waweze. Na King James inasema alifungua their understanding. Kwa sababu it's about the heart. Ni heart yao ielewe neno. Because you cannot comprehend God with your mind. Mind yako ni inaelewa tu 4 plus 4 equals 8. It can grasp that concept. Lakini kuiambia kuna mtu anatapakaza mali yake.